Sio kwamba nakukebei, lakini wewe umekaa sana na huyu binti. Huyu binti ni mzima?
Kwa hicho ulichokifanya mimi sijapenda. Sijapenda kabisa, nakwambia sijapenda.
Nafikiri ni vyema sana ukaheshimu maamuzi ambayo nimeyafanya leo. Kamila, mimi najua ni wewe. Yaani mimi najua ni wewe.
Hivi mara ngapi nakwambia sio mimi? Na kwa nini nifanye hivyo?
Kamila, nisikilize nikwambie kitu. Haya ni maisha. Sawa? Yule ni mke wangu. Hivi kwa nini huwezi kumwacha mke wangu akaishi vizuri au kaniachia mimi nikaishi vizuri na mke wangu? Kwa nini unakuwa hivyo?
Angel, umemaliza kuongea? Umemaliza kuongea? Unaniambia niachane na wewe. Unaniambia niachane na mke wako, si ndio? Unaniambia nisikanyage kwako. Unaniambia nisikupigie simu. Kati ya vyote hivyo vinne kuna kitu hata kimoja nimekivunja?
Zile message kwa mke wangu anatuma nani?
Sasa mimi nitajuaje message kwa mke wako kama una wanawake wengine?
Wewe unakumbuka mara ya mwisho mimi umeniambia nini?
Nilikwambia kipindi kile nilikuwa na hasira. Umeshanielewa? Agent, siwezi kupoteza muda naanza kumtumia mke wako message za kazi gani? Zinasaidia nini kwa mfano?
Mimi na akili, Kamila. Na akili, yani sura yako tu kila ninavyoiangalia Kamila. Wewe ndio unaofanya vile vitu.
Kwa hiyo
Umeelewa?
yani mpaka umefikia hapo ushakuwa na wanawake wangapi? Umedate Kamila tu?
Nimedate na wewe tu.
Mimi tu?
Ni wewe tu. Ukiachana na mke wangu usicheke, mimi sija kucheka hapo.
Yaani stress zote zinaniacha kwa matunda yako yalivyokuwa matamu.
Ndio hivyo bwana, kwa sababu gani unajua? Yale matunda yanachukua pure kabisa yani.
Habari?
Shikamoo.
Marhaba. Karibu sana.
Asante sana.
Heshima yako bosi.
Salama vipi kwema?
Ah, kwema tu hapa.
Haya.
Nani?
Huyu ndo mkurugenzi mkuu hapa. Ndo bosi wetu yuko social yani. Hana mapepe.
Wewe na twende.
Ah, Adrian tuko naye hapa ni ana share yake hapa, yuko kama partner.
Ah, ila kama mkarimu.
Watu ambao wameishi nje, yani wako sijui nisemaje.
Kwa hana shida.
Hana shida ya aina yoyote ile.
Kwa hata nisumbua kwenye kazi zangu.
We, sasa unajua wewe brand bwana.
Eh, bwana mimi naondoka bwana, ushaanza. Naenda kuandaa matunda kesho.
Kwa hiyo sasa weka mananasi ya kutosha.
Kesho. Ah, unaumiza hela.
Mananasi yawe mengi. Yaani wewe uko brandi na matunda yako brandi. Matunda. Matunda.
Nacheka kwa sababu maneno yako yanafurahisha. Mimi na mtu wangu nishaachana na wewe, sina muda na wewe, sikupigii simu, sikufuatifati. Naanzaje kutumia mke wako message?
Ah, hiyo sio sababu.
Hivyo una matatizo eh?
Hiyo sio sababu. Nani ana matatizo?
Unaonekana una matatizo kwa sababu
Wewe ndio una matatizo kwa sababu wewe matatizo yako nimeanza kuyaona toka ofisini.
agent kwa
Umeelewa? Wewe nimeanza kuona matatizo yako muda mrefu tu.
hivyo unajua unanichosha.
Na kuchosha vipi sasa?
Kwa sababu wewe siku hizo unaniambia mimi namtumia mke wako message, unanituhumu bure. Namtumia za nini? Kama huna jambo la maana, naomba niende.
Mimi natafuta ushahidi wa kutosha. Nakwambia ukweli. Hii sasa hivi sijakuthibitishia. Umeelewa?
Adrian, nisikize kwa makini, sawa? Naomba usinipigie simu, usiniite kama huna jambo la maana. Ushanielewa? Niko na mtu wangu kwenye mahusiano, kwa hiyo naomba uendelee na mambo yako.
Ili swala, sikiliza, ili swala nilokuita lina maana tena lina maana zaidi. Ingawa wewe hulioni kama lina maana.
Hivi unajua unanichosha?
Sawa?
Unajua unanichosha?
Kukuchosha lazima nikuchosha kwa sababu ya ujinga wako mwenyewe.
Sasa endelea kukaa unanituhumu wakati ulikuwa na wanawake kila kona. Nituhumu mimi Kamila kwa eti.
Nakwambia hivi, sawa? Siku nitakayo kugundua kwamba ni wewe Kamila, Kamila. Kamila. Kamila, mimi utaniona vibaya, nakwambia ukweli kabisa. Sitaki mimi mambo ya kijinga wewe.
Kwa hiyo marehemu shangazi yako alikuwa hajui kuchagua na alikuwa hajui nani mwema nani sio mwema kwake. Umenielewa mwanangu?
Ndio.
Mimi sitaki ulisi tabia ya shangazi yako. Unajua vizuri mwanangu, wewe ndo roho yangu. Umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo ni lazima sasa hivi umekuwa, inabidi niwe na kuambia uelewe maisha yakoje. Usitamani tu mwanaume kwa kumtamani tu, lazima umsome kwanza. Usitamani tu mwanaume kwa sababu labda mko sehemu moja, mnafanya shughuli pamoja. Umenielewa vizuri? Angalia watu. Kuna wanaume watakuja watakutamani kwa sababu wanakuona una drive, unafanya kazi, umesoma. Anajua kwamba ukimpenda utampa hela.
Kuna mwingine atakuja ana hela anakudanganya. Kwa hiyo jaribu kutambua nani mwema, nani sio mwema. Alafu ushirikishe watu wako wa karibu. Mimi baba yako niko hapa. Kila kitu nishirikishe. Sio kwamba nakataa. Mimi niko radhi. Niko radhi kabisa mwanangu, uwe na mwanaume akuoe, uishi vizuri, utengeneze familia yako. Shida ni nyingi sana duniani. Alafu talaka ni nyingi sasa hivi. Unajua maana ya talaka sasa hivi? Kwa nini talaka nyingi duniani sasa hivi? Huwezi kujua kwa sababu watu mwanzoni hawajachagua vizuri. Hawajaelewa huyu ni nani, huyu ndiye. Unajua swala la mahusiano, usipofanya vizuri maisha yako yote utaishi kwa stress, utaishi kwa kulia, hata kama utakuwa na hela, lakini hicho kitu kitakusumbua sana. Wewe unafikiri mimi naishi vipi? Wewe uone tunavyoishi, mimi naishi na nyinyi tu. Hujui kwa nini. Wala hujawahi kuniuliza, wala sijawahi kukuambia. Lazima uelewe hicho kitu. Kwa hiyo mwanangu, kuwa makini sana. Kuwa makini sana sana sana. Usikumbwe na kisa, yani na hali ya sasa hivi. Hapana. Fashion isikudhibiti. Wewe ndo wa kudhibiti fashion. Ukisema kwa sababu siku hizi kuna watu wanaenda hivi na mimi niende hivi. Umenielewa mwanangu?
Baba, mimi nakuelewa.
Hey, kila kitu nishirikishe.
Sawa na
Yaani kila kitu nishirikishe. Unavyoanza urafiki na mtu nishirikishe. Kufika kwenye period ya kuvishana pete nishirikishe. Yaani kila hatua nishirikishe. Umenielewa eh?
ndio baba.
Wanaume wana ujanja mwingi sana. Kuna mwanaume atakuwa ameshaoa, ameacha mwanamke wake huko mji mwingine au nchi nyingine, amekuja hapa kikazi, anaanza kukudanganya, anakuoa, kumbe ameshawahi kuoa na kuzaa, ana familia kabisa, lakini hawezi kukuambia kwamba ameshawahi kuoa. Umenielewa vizuri?
Ndio.
Wanaume wana ujanja mwingi sana. Pia wanawake wengine pia wana ujanja, lakini wanaume wamezidi. Lazima uelewe hicho kitu. Nakuambia hivi kwa sababu wewe ni roho yangu. Alafu nakuambia ili usije ukapatikana hata siku moja. Samahani.
Okay. Karibu.
Asante kaka, samahani sana.
Nikusaidie nini?
Mimi nilikuwa napita nikaomba, nilikuwa nimekuja hapa natafuta kazi. Kwa hiyo nilikuwa natafuta, naomba kama kuna kazi yoyote.
Kazi. Unaona?
Nilikuwa naomba kama kuna kazi yoyote hata kupiga deki, kuosha vioo, kufuta vioo.
Haki ya Mungu.
Kwani kuna kitu nimekisema ambacho kinachekesha?
Look at yourself. Angalia viatu vyako, suruali yako, shati lako na hiyo midevu yako. Kama michawa sijui inaonekana nini nini. Bro, hivi unadhani Maandazi labda kokote unaweza ukaipata toka ukazurura huko ukaja ukaingia ukapata kazi, inawezekana.
Kwa hiyo ndo nasikitika hivyo shoga yangu.
Hey, yani ndio hivyo. Adrian ananitibua yani siku hizi. Sina hata amani naye. Basi tu yani.
Sasa ndo unachezesha na macho. Sikiliza nikwambie binti. Sikiliza sana nikwambie. Mimi kitu ambacho ninaamini mpaka leo, Adrian hawezi kuwa hivyo.
Unajua unamtetea kwa sababu humjui. Mwanaume sio mtu, yani wewe muangalie tu hivi Adrian hivi, yani kabadilika. Na ninavyokuambia hivyo, yani sio kwamba eti nahisi tu mimi siwezi nikahisi. Kipindi kile uliniambia nichunguze kwanza.
Ndio.
Okay, kuna messages zinaingia yani za huyo mwanamke wake anatumiwa message huko CM.
Zinasemaje hizo message? Kwa mfano Adrian angekuwa na roho mbaya, sio kama hivyo ambavyo unamsema sijui nini. Asingenisaidia mimi kuingiza vijibiashara vyangu ofisini kwao pale. Eh? Lakini kanisupport. Mpaka leo mimi napeleka pale biashara, viliziki na mimi angalau vinaingia. Kwa hiyo kuna mpumbavu tu mmoja hapa anakuchezea akili. Hizo message unazoona zinaingia sijui visimu sijui. Yaani ni mjinga mmoja tu anataka kukutilia kitumbua chako mchanga. Sasa jishaue, mtupe huyo bwana ndio utakapoelewa. Yaani anataka uondoke mwenzako aingie. Wewe ulinishauri nitulie. Mwenzako mambo bam bam saizi.
Kwa pointi yako unaona basi na mimi nimesuzika.
Mahaba.
Yaani wala mimi kwa kweli vita yangu tu ni kwamba mpaka nimjue huyo mwanamke basi. Hata kama awe na Adrian au hayupo naye, nimjue tu na nitafanya juu chini, nakwambia.
Okay, sasa kwa mfano sasa ndio umemjua unafanya sasa.
Nimjue tu afu nikishamjua nitajua nitafanya nini.
Hivi sasa ndio unamkuta mtoto kicutie kama blandi hapo unafanyaje? Ehe. Afu sasa wewe ndio mwenzangu na mimi.
Afu utani wako wa ngumi nitakutimua hapa sasa hivi.
Ah, ndio nakwambia unakutana naye sasa ndo mtoto kajibana kaa hapa blandi nakwambia.
Hapana kaka, ndio maana natafuta chochote tu mimi naweza nikafanya kaka.
Pole. Okay.
Sisi kama vijana tu tukisaidiana inapendeza tu. Nisaidie ndugu yangu.
Unajua ndevu yako mimi inanichekesha sana yani. Kama mende yani una shida shida chooni. Hivi hujaona maeneo yote ya kuingia mpaka ukaja kwenye hii ofisi hapa imetulia, imepigwa rangi ya gharama. Eh? Unakuja tu eti naomba kazi. Huna elimu. Not easy. Short and clear. Humu ndani kote hakuna kazi kaka yangu. Asante.
Kaka, huwezi ukani.
Yaani wewe Allen wewe. Wewe kukaa kimya unipigi simu, unitafuti, hujui naendeleaje kweli wewe? Urafiki wote yule Kamila ranchi, Kamila hivi. Baada ya mimi kazi kuisha na wewe urafiki umeisha. Uko vizuri baba eh?
My best friend Camila. Yaani usije ukategemea hata siku moja, lisaa, dakika, sekunde kwamba inaweza katokea mimi nikakusahau. Ni ubize tu wa kazi za hapa na pale, kama unavyojua ofisini pale sasa hivi nimebaki peke yangu, alafu kazi zimezidi kuwa nyingi. Kwa hiyo
Kuna Michelle yupo, wewe upo. Kipindi Michelle yupo ulikuwa unitafuti, si ulikuwa unanitafuta? Sasa hivi ubizi wa kazi umekuwepo upi? Areni, acha swaga hizo bwana, nakujua vizuri. Eh?
Cheo kimepanda.
Wewe sio kunifanyia hivyo.
Cheo kimepanda, ni tofauti pale nilipokuwepo, cheo kimepanda. Kwa hiyo napata oda nyingi, sawa.
Kocha.
Sio kama napenda mimi nikae mbali nawe Kamila. Nakukumbuka sana na kufikiria rafiki yangu utakuwa katika mazingira gani, vitu kama hivyo. Okay, by the way, lakini maisha yanasemaje?
Yaani issue sio maisha anasemaje. Issue ni wewe hapo. Wewe sio kunifanyia hivyo mimi. Hata simu eti cheo kimepanda. Haya bwana, wenye navyo wanaongea na wenye navyo. Sisi ambao hatuna tunaongea na ambao hatuna. Ehe, naambie. Huko ofisini kwenu kwema?
Tunashukuru Mungu tunaendelea salama. Kazi zinaendelea tu kama kawaida, kama ulivyopaacha tu mwanzo.
Jana na mwanamke mwingine au bado hajapata? Maana wewe si unamjua mzee wa totos. Eh? Au ni toto zuri?
Siwezi kufuatilia maisha ya mtu, sijui Adrian anafanya nini, na isitoshe mimi ni bosi wangu. Na mimi pale kilichonipeleka ni kazi tu. That's all. Vitu vingine mimi sidhani kama ni jukumu langu la kikazi.
Anyway, ama kweli rafiki mkeo wa afisi. Mambo mengine maisha yako vipi?
Mimi nashukuru Mungu. Mambo yanakwenda vizuri na hivi karibuni natarajia kutafuta mwenzi wangu.
Yaani hii kati na pita pita zangu natafuta kazi, kuna bwana mmoja alikuwa anatoka yuko anaonekana alikuwa spidi sana. Nahisi alikuwa amechelewa labda sehemu. Ni kutoka wakati anatoa funguo, hii pochi yake kadondoka. Sasa mimi nikaiokota na hamna mtu aliyeniona. Mama, nikichukua hii pochi nitakuwa nimeiba?
Mwanangu,
Au labda ni Mwenyezi Mungu ananipa riziki labda kwa njia hii. Ameamua kutupa mama mimi na wewe kwa njia hii.
hapana. Hapana mwanangu, yaani ikiwezekana mrudishie.
Mama, sijui umenisikia, sijaiba mimi lakini.
Ndiyo hujaiba, nimekuelewa vizuri, mrudishie mwenyewe. Mimi sijakulea katika maadili ya wewe ukiokota kitu usirudishe. Kwa hiyo umeokota kitu rudisha kwa usalama.
Michelle!
Nipo huku.
Umekaa huko umerelax wakati mzee kule anataka kuanguka pressure.
Kuna nini tena?
Amepoteza wallet.
Kapoteza wallet.
Yaani kwa hiyo ulifahamu hilo swala, umekaa una chat hapo, umerelax kabisa dadangu.
Sasa mimi najuaje jamani? Imekuwaje mpaka kapoteza hiyo wallet?
Kapoteza, sijui amepotezea wapi. Sijui ametoka ofisini moja kwa moja kaenda mpaka wapi. Yaani sijui, yaani hata simuelewi. Sijui kuna sehemu alipaki akashuka, sijui
Taratibu twende. Sawa. Kwa hiyo dada alivyorudi sasa hivi ndo akwambia kwamba amepoteza wallet.
Kapoteza wallet huko ndani huko.
Hajaisahau huko chumbani kwake au kwenye suruali zake labda.
Tushatafuta wewe mwenzetu umekaa umerelax una chat, una raha zote hapo ulipo.
Sio kwamba nataka kwa makusudi, kwani mimi nilijua kama wallet yake imepotea jamani?
Sasa ndo wallet imepotea, hata sijui mimi namsaidiaje, sijui hata nifanyeje.
Amna, anachotakiwa ni yeye mwenyewe kukaa akumbuke ameiweka wapi. Dada tangia akapoteza wallet au akapoteza vitu vidogo kama hivyo.
Nimemuuliza hivi, ulivyotoka ofisini ulinyanyuka nayo? Akaniambia nimetoka ofisini, nimeweka wallet na nimeshuka nayo kabisa, nimeshikilia nimeshuka nayo. Umeona? Ulivyotoka hapo, ulivyoingia kwenye gari, straight wapi? Straight home.
Kwenye makabati yake. Sikiza, nakwambia hivyo kwa sababu gani?
Sio kwenye gari.
Unakumbuka siku ya funguo yake ya gari? Hivyo hivyo, jamani funguo yangu sijui nime misplace wapi, funguo yangu sio ni funguo yangu kaja kwa tukaiona kwenye kabati. Unacheka nini sasa?
Tukajikuta tunapanda boda boda.
Unacheka mazuri. Ndio maana nakuuliza mmetafuta vizuri na babako huko ndani?
Na kama mwanangu, maisha tunaoishi haya, basi tuendelee kuishi hivi hivi. Iko siku mwanangu Mungu atatugea. Lakini jasho la mtu umemwona kabisa kadondosha, mimi nakushauri rudisha,
Sijaiba lakini mama nimeiokota. Cha kuokota? Cha kuokota?
si cha kuiba.
Nimeokota. Labda Mungu ameamua kutupa sisi kwa staili hii.
Hapana, labda naye alikuwa na shida zake zimemshika hapa, anategemea hizo hizo.
Nimemuita na kumuita hadi gari nimelikimbiza kwamba pochi yako, lakini wapi jamaa kaondoka kaniacha. Ndio maana nakwambiaje, labda Mungu ametaka kutupa sisi mama.
Hapana, Mungu atatupa si kwa njia nyingine, sio kwa hii. Kwa hiyo mimi mwanangu nakuomba mimi mama yako niliyokuzaa mimi, fanya chini juu urudishe hizo pesa za watu.
Umeziona lakini mama hizi.
Naziona ndio, lakini mimi sijakubaliana na wewe kuchukua hizo pesa na zitu zitumie hapa. Sisi tuna shida, tutabaki na shida zetu hizi hizi hapa. Mrudishie tena, mrudishie kwa vizuri, mtafute na kisha utampata mpaka umpate, afu mpe hela zake.
Kwa hiyo turudishe hizi mama.
Turudishe, rudisha tu.
Kuuliza mmetafuta vizuri na babako huko ndani?
Tumetafuta. Yaani nilipo nisha sweat, nishajipanga nataka niondoke hata nimeshindwa kutoka. Natafuta hiyo wallet.
Bana yeye mwenyewe tu afikirie kaiweka wapi. Mimi nimechoka.
Kwa hiyo ndo umekaa hivyo?
Mimi nakwambia hiyo wallet ipo ndani, utakuja kuniambia.
Twende basi ndani ulipoiona wewe kaitoe. Na kati tuko tumehangaika tumetoa kila kitu huko ndani.
Kwa shida yako na mimi ninyenye. Kwa hiyo mimi macho yangu yana lenzi mbinuko. Nikifika. Unajua sababu za babako msinichekeshe. Kwa hiyo mimi nikinyanyuka macho yangu yana lenzi.
Alafu sasa ulivyo, yaani unatumia udada, yaani unanionea.
We Isabel, yani wallet tu tukutanishane wote watatu na kwamba chumbani kwa dadi huko tunatafuta tutafuta. Wallet tu, wallet shilingi ngapi?
Michelle, mule kwenye wallet kuna vitambulisho mama. Kuna kitambulisho cha kazi, kuna kitambulisho cha kula, kuna vitambulisho vya benki. Tutakula wapi? Shauri zao. Halafu hivi kwani tusije ofisini kwake?
Tena. Umehama chumbani, umehamia ofisini.
Faster faster tu. Asi faster.
Bado utaniambia kwamba alipita kwenye mgahawa wa kwanza pia tuende, mgahawa wa pili pia tuende. Mwambie baba yako atulize mzuka, ataipata wallet yake.
Nakugawa.
Bure. Mimi natoa ushauri wa bure lakini.
Alafu nakwambia sasa, kuanzia hapa leo tulivyozungumza, sawa? Haya mambo ya mimi na wewe yameishia hapo.
Nimemaliza kila kitu, nimekulipia ada, kila kitu.
Nahisi kama vile mimi nishakuwa adui yako. Sasa mimi naondoka.